Tunataka hii miradi iwe endelevu, na ili iwe endelevu lazima kuwe na ownership. Ownership kwa wananchi wa kijiji, ownership kwa walengwa, kila mtu awe ni sehemu ya hiyo miradi na mafanikio ya hiyo miradi. Na ndio maana hapa nilikuwa nafikiria na ningependa sana kujua angalau tu kupata kahistoria. Najua sisi tukishakamilisha hiyo miradi tuna handover kwenye halmashauri, kwenye kijiji. Kuna haja ya kufuatilia hizo halmashauri kwa sababu shida kubwa tulionayo pia kwenye halmashauri yetu ni culture ya ukarabati. Culture ya maintenance kwetu ni shida, ni shida kubwa. Sasa ili tuweze kuijenga hiyo tabia hiyo ya ukarabati na utunzaji na kuhakikisha kwamba miradi hii yote iliyotengenezwa kwa historia toka tumeanza miradi ya TASAF, nadhani ni wajibu wa kila halmashauri kuhakikisha hiyo miradi inalindwa. Tunasema tumefika uchumi wa pato la kati, lakini bado ni la chini.
Ndio.
Sasa ni lazima kila sekta ijitahidi kuongeza nguvu ili tunapopambana kukuza uchumi, na sasa tunataka uchumi wetu uwe uchumi wa kati lakini wa pato la juu. Na spirit ya Mheshimiwa Rais ni kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja pia. Sasa uchumi wa mtu mmoja mmoja, sisi TASAF na sisi ni wadau wa kuhakikisha kwamba tunakuza sasa huu uchumi wa mtu mmoja mmoja. Tunakuzaje? Ni katika mikakati yetu ya kupunguza umaskini kupitia mradi wetu wa TASAF, hizo cash transfer, hiyo miradi ya jamii na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo tuone kwamba tuna role kubwa ya kufanya na kazi yetu kwa kweli katika kuchangia maendeleo ya taifa ni kubwa.